Jambo na karibu mtazamaji. Rais wa China Xi Jinping amesisitiza msimamo wa Beijing wa kuunga mkono haki ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutumia teknolojia ya nyuklia kwa madhumuni ya amani sambamba na kulinda mamlaka na uhuru wake wa kitaifa. Katika mazungumzo yake na rais wa Iran, Xi alinukuliwa na televisheni ya taifa ya China akisema kuwa, na nukuu, Beijing inaendelea kuheshimu haki ya Iran ya kutumia nishati ya nyuklia kwa matumizi ya amani kulingana na sheria na mikataba ya kimataifa. Rais Xi alibainisha kuwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Iran umedumu na kuimarika licha ya changamoto na misukosuko inayotokana na hali tete ya kisiasa duniani, na uhusiano huo unaendelea kukua kwa kasi na mafanikio makubwa. Aidha, kiongozi huyo wa China aliahidi kwamba Beijing itaendelea kusimama kidete katika kutetea haki na usawa wa mataifa yote, huku akihimiza kupatikana kwa suluhisho la haki na la kudumu kuhusu suala la nyuklia la Iran. Alisisitiza kuwa suluhisho hilo linapaswa kuzingatia maslahi halali ya pande zote zinazohusika na kuchangia katika kuimarisha usalama wa kimataifa. Alisema China itaendelea kufanya jitihada zisizochoka ili kuhimiza amani ya kudumu Mashariki ya Kati na kuunga mkono juhudi za kijamii na kiuchumi za Iran katika kulinda heshima na uhuru wake. Mwisho wa nukuu. Kauli hii inakuja katika wakati ambapo Iran imekuwa ikikabiliwa na shinikizo kutoka kwa mataifa magharibi kuhusu mpango wake wa nyuklia, huku ikisisitiza mara kwa mara kwamba harakati zake zote ni kwa malengo ya kiraia na si ya kijeshi. Mvutano ukizidi kuendelea baina ya nchi ya Iran na mataifa magharibi, hususan taifa la Marekani na taifa la Israel, wakiishinikiza nchi ya Irani kuacha kurutubisha uranium, lakini nchi ya Irani imekuwa ikisisitiza kwamba mpango wake ni kwa ajili ya matumizi ya amani pekee, hizo nyuklia ambazo wanataka kuweza kuzitengeneza. China ni mshirika mkubwa kabisa wa nchi ya Iran na inajionyesha wazi kwamba inamuunga mkono kwa kiasi kikubwa Irani dhidi ya mpango wake wa nyuklia wa nchi yake, ambapo Xi Jinping amesisitiza kwamba anatamani kuona amani ikiendelea kuwepo katika Mashariki ya Kati, ambapo katika vita vya siku 12 baina ya Israel na Irani, chanzo kikubwa cha mapigano ilikuwa ni baada ya Israel kuona kwamba Irani inazidisha mpango wake wa nyuklia, hivyo akaamua kushambulia vinu vyake ili kuweza kuidhibiti nchi ya Irani juu ya mpango wake wa masuala ya nyuklia. Ikiwa China tayari kupitia rais wake Xi Jinping imeonyesha nia ya kuweza kuisapoti nchi ya Irani, ikiwa sasa Marekani nayo inapinga kile ambacho Irani inafanya, bado kunaonyesha kuwa na mpasuko mkubwa baina ya nchi hizi ambazo zimekuwa na ushirika wa muda mrefu, Irani pamoja na China, lakini Israel na Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kila siku, lakini nikusihi usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili upate habari moto moto.